Januari 13 ilikuwa ni siku mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kukubali kulikosa Kombe la Mapinduzi kwa kipigo cha goli moja kutoka kwao Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Sasa muda mfupi baadaye kupitia ukurasa wa Twitter wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye pia ni mwekezaji ndani ya klabu hiyo, Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, aliandika kujiuzulu wadhifa wake wa mwenyekiti wa bodi ya klabu hiyo. Na baada ya kuandika hivyo, kikweli lilizuka gumzo mitandaoni na kila mmoja akisema la kwake. Leo Januari 14, 2020, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, kilichotokea jana kwenye akaunti yangu ni bahati mbaya. Tupo pamoja, tunarudi katika ligi tukiwa imara. Tujipange kwa ajili ya ligi. Nawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba dam dam, nitabaki kuwa Simba. Akiwa amemalizia na hashtag ya Simba nguvu moja. Ndicho ambacho amekiandika Mo Dewji siku hii ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni Ayo TV na mimi ni Pasco Mwakioma.